Karibu mtazamaji kwenye awamu ya pili ya Darubini. Rais Daktari William Ruto ametoa tuzo kwa mashujaa 184 wakati wa sherehe za mwaka huu za mashujaa katika kaunti ya Kitui. Wakati akitoa tuzo hizo katika Ikulu ndogo ya Kitui, Rais alisema watu hao ambao waliwekwa kwenye vitengo 14 walitambuliwa kwa michango yao na kujitolea kwao katika maendeleo ya taifa.
Rais William Ruto alitoa tuzo za kitaifa kwa watu 184 wakati wa sherehe za mwaka huu za siku ya Mashujaa. Rais alisema watu hao walitambuliwa kutoka vitengo 14 kwa mchango wao katika maendeleo ya taifa hili. Miongoni mwa waliotuzwa ni Balozi Jonathan Ojenda kutoka Nigeria na Elias Jama kwa mchango wao katika kuleta amani humu nchini.
Inculcating peace in the minds of the youngsters is much more stronger and sustainable than the doing it through adults. That is why I'm being honored by the president.
Following my active participation in promoting sustainable peace across the globe. As you may recall that earlier this year, we had the 14th edition of the Pan-African Leadership Symposium and Honors, which was bordered on consolidating peaceful coexistence in Africa.
Afisa mkuu mtendaji wa Baraza la Kitaifa la Mashujaa Charles Wambia alisema watu hao waliteuliwa baada ya kupigwa msasa, huku kigezo kikuu kikiwa juhudi zao katika ujenzi wa taifa.
Key people have been honored and by the head of state himself. One of them is the PS Treasurer who was there on matters environment. I think that was a big, big surprise to many people, and the PS himself is very, very happy.